إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote nakuhusieni, kadhalika naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah mtukufu kwa kutekeleza maagizo yake na kujiweka mbali na makatazo yake. Kwa hakika kufanya hivyo ni sababu ya mja kufaulu katika maisha ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, khutba yangu katika siku ya leo itakuwa ikikumbusha kwenu bidayatul ami ad-dirasi al-jadid, kuanza kwa mwaka mpya wa masomo. Ndugu zangu, i'lamu ya ibadallah, jueni na tambueni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, bi anna munasabati ibtidai al-ami ad-dirasi min almunasabati alhamma, kwa hakika kuanza kwa mwaka mpya wa masomo ni miongoni mwa minasaba iliyo na umuhimu wa pekee katika maisha ya Waislamu, lakini pia Watanzania kwa ujumla, kwa sababu mwaka mpya wa masomo ambao tunaukumbushia kwenu katika siku ya leo ni mwaka mpya unaosimamiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, ni muhimu sana kukumbushana kutokana na hili, kwa sababu katika kusoma mtoto ndipo anapoandaliwa aje kuwa mwanajamii bora, aje kuwa kiongozi bora, aje kuwa msimamizi bora, aje kuwa ni mtu mwenye kutafuta riziki yake kwanza katika namna ya kielimu, lakini pili katika mazingira yaliyo halali. Kwa hivyo tunaona jambo hili lina umuhimu mkubwa sana kwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewaruzuku neema ya kuwa na watoto ambao wana sifa ya kusoma, lakini pia kuwakumbusha wale ambao wananyongesha katika suala zima la elimu. Wako baadhi ya watu, ndugu zangu, ambao wao wakimpeleka mtoto shuleni mara ya kwanza toka alivyosajiliwa hajawahi kurudi mzazi shuleni kufuatilia maendeleo ya mtoto wake. Muda mwingine anakuwa anasukumizia Pengine watu ambao si wenye kuhusika sana ndio kumfuatilia huyo mtoto, na hii imekuwa ni sababu ya yale mazingira ya ubora wa mtoto katika kuitafuta kwake elimu, ubora ule unaporomoka kwa sababu hapana mahusiano yaliyo mazuri kati yake na mzazi wake, lakini pia kati ya mzazi wake na uongozi mzima wa shule. Bali wako wazazi hata katika tarehe tulizonazo, katika masiku tulionayo ambayo tunaamini zimebakia siku mbili tu shule kufunguliwa, hawana mpango wa aina yeyote wa kukaa na watoto wao na kupangilia na kujua watoto hawa wana mahitaji gani ambayo watakikana wawaandae nayo, ili isiwe ni kikwazo kwa hao watoto siku watakapoenda shule kuweza pata elimu ambayo wanaikusudia. Ndugu zangu, Uislamu haupingani na elimu ya mazingira. Hii elimu ambayo watoto wetu wanaifata mashuleni, nasema haupingani nayo kwa sababu ni elimu ambayo imesemwa na Allah Tabaraka wa Taala. Watoto wetu wanapoenda mashuleni wanaenda kusoma maumbile, wanaenda soma biology, maumbile yaliyosemwa na Qur'ani tukufu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaelezea maumbile kinyume na ilivyoeleza Qur'ani tukufu. Qur'ani imeeleza asili ya mwanadamu wa kwanza, Abul Bashar Adam alayhi salatu wassalam. Allah mtukufu anatuambia katika Suratu Nisa aya ya kwanza miongoni mwa aya ambazo tumezinukuu katika khutbatul haja. Allah mtukufu anasema, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi watu muogopeni Mola wenu, Mola ambaye amekuumbeni ninyi kutokana na nafsi moja, kisha akaiumbia nafsi hii mkewe, akaeneza kutokana na wawili hao wengi katika wanamume kadhalika wanawake, kama tunavyoona leo ulimwengu umejazana. Kutokana na Adam na Hawa, ambaye Adam aliumbwa kwa udongo, Hawa akatoka pembeni katika ubavu wa Adam alayhi salatu wassalam. Mimi na wewe ambaye Allah anasema ametutoa kutoka kwa Adam na Hawa, tumekuja kwa njia gani? Anasema katika Suratul Furqani, huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra. Yeye Allah ndiye ambaye ameumba mwanadamu kutokana na maji ya uhai. Maji ya uhai haya si maji tunayokunywa, tunayonunua madukani tukanywa, ni maji ambayo Allah ameyasema tena katika surati Tariq. Maji haya yanatoka katika namna ya kuchupa, yakhruju min baini sulbi wa taraib, yanatoka kati ya kifua na uti wa mgongo, kwa mwanamume kadhalika mwanamke. Wanasayansi wanakubali, wanakiri ya kwamba mwanadamu mimi na wewe tunatokana na mchanganyiko wa manii ya mwanamume na mwanamke. Nani ambaye anayabadilisha haya maji katika tumbo la mwanamama, kuyatoa katika hali ya umaji, kuyapeleka katika tone la damu, kuyapeleka katika pande la nyama, pande la nyama hili kulivika mifupa, mifupa hii kuipulizia roho, akawa mwanadamu, na mwisho wa siku miezi 9 akatoka? Ni Allah tabaraka wa taala. Hakuna anayeelezea elimu ya maumbile kama anavyoieleza Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake kitukufu. Vijana wanaenda mashuleni, wanaenda soma elimu ya maumbile. Vijana wanaenda shuleni, wanaenda soma elimu ya masala ya kilimo ambayo Allah tabaraka wa taala ameisema ndani ya kitabu chake kitukufu. Ameelezea namna gani anavyohuisha ardhi iliyokufa kwa kuiteremshia maji. Anaeleza Allah tabaraka wa taala namna gani anavyootesha mimea. Wewe mwanadamu, uwezo wako ni kupanda punje moja tu, Lakini Allah tabaraka wa taala biqudratihi wa bifadlihi anaitoa punje moja hiyo, yanakuwa ni punje punje punje, mwisho wa siku mtu anavuna majunia, anavuna matani. Uislamu ndugu zangu, Qur'ani tukufu imeeleza elimu ya mahusiano kati ya mtu na mtu, kati ya watu na watu. Hakuna mtu leo anaweza akasimama katika namna ya kujenga mahusiano bora ya mtu na mtu, watu na watu, kama hajaweza rudi katika kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Tunaona leo nchi zetu, nchi mbalimbali duniani zinajenga mahusiano kati ya taifa hili na taifa lile, na mwisho wa siku wanabadilishana. Hawa wanachukua wanapeleka kwenye nchi ile balozi wao wa kuwawakilisha, na wale wanachukua mtu kutoka kwenye nchi yao kuleta katika nchi hii balozi wao wa kuwawakilisha. Haya ndugu zangu, yamesemwa na Qur'ani. Qur'ani imeelezea hata masala ya vita, elimu za anga. Hakuna kitu ambacho Allah tabaraka wa taala amekibakiza katika Qur'ani. Na ndiyo maana mwenyewe wakati akielezea Qur'ani anasema dhalika alkitabu la raiba fi, Qur'ani ni kitabu kisicho na shaka ndani yake. Qur'ani imeelezea masala mazima ya matibabu, daktari na kila kitu. Sisi kama binadamu tunayahitajia haya katika maisha yetu ya kila siku katika hii dunia. Ataugua mtu atataka kwenda hospitali, ni lazima tutengeneze watoto wetu ambao watakuwa na elimu ya udaktari, waweze simamia afya zetu katika namna iliyo salama na bora. Haya ndiyo sababu tunaona kuna umuhimu mkubwa watoto wetu wakasoma elimu ya mazingira. Si jambo la kupuuzwa kwa kila mzazi. Elimu hii inampa mtoto ufahamu wa kumtoa katika ujinga na kumpeleka katika elimu ya kuwa ni msomi mwenye taaluma ya jambo fulani, mwenye taaluma ya kitu fulani. Kwa taaluma yake hii akajasimama kusaidia jamii, akapata thawabu kwanza kwa sababu anasaidia jamii, lakini pili, pamoja na kupata thawabu, ikawa ni mwenye kupata riziki yake kupitia hapo. Kwa hivyo tuhakikisheni tunazingatia na tunachukulia umuhimu mkubwa jambo hili na kuwasimamia, kuwaelekeza watoto wetu katika mazingira mazima ya kuitafuta elimu hii. Na hakuna namna nzuri ndugu zangu ambayo sisi tunawajibika kama walezi kuelekea kwa watoto wetu kama sisi kuhakikisha kuwa na watoto wetu, kukaa nao watoto wetu mkao ambao tutapandikiza ikhlasi ya kweli katika vifua vyao, kwamba waende wakasome hasa kwa lengo la kuelimika na kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Haya ni miongoni mwa mambo yaliyopotea au yamekuwa ni machache mno katika malengo ya wengi katika wazazi na wanafunzi pia. Wengi leo hii wanataka watoto wao wasome ili wawe wasomi. Tayib, wawe wasomi lakini katika mazingira yapi? Wawe wasomi ili waweze kupata kazi. Lengo la mwanadamu kusoma si kupata kazi, ndugu zangu. Lengo la mwanadamu kusoma ni kuelimika kutoka katika ujinga, awe mwerevu, lakini nambari mbili azipate fadhila za Allah tabaraka wa taala. Ikiwa lengo ni kusoma kupata ajira, kupata maisha, kupata riziki, kuna watu ni wajinga, ni mabilionea, hawana elimu ya kidato chochote kile, lakini ni matrilionea katika hii dunia. Suala zima la mtu kumiliki kipato haliji kwa elimu yake. Tutambue na tuelewe, suala la kumiliki mali, la kumiliki riziki, la kumiliki kipato ni suala analolimiliki Allah tabaraka wa taala. Ikiwa Allah amepanga wewe utajirike, uwe nacho, uwe bilionea, hata Ufanye nini au watu wafanye nini kuzuia, pamoja na ujinga ulionao utafikia mazingira hayo? Na ninyi ni mashahidi, hata hapa katika nchi yetu matajiri wengi ambao ndio wanachukua namba za utajiri ni wale ambao hawana elimu walizonazo watu za udaktari, walizonazo watu za uprofesa, walizonazo watu za ugwiji, ubingwa wa sharia na mazingira yanayofanana na hayo. Lakini na ujinga na kutokuwa kwao na elimu ndio wamewaajiri hawa maprofesa kuwafanyia kazi zao, wamewaajiri hawa madaktari kuwafanyia kazi zao. Hii ni kuonesha kwamba mtu kuwa na elimu si ndio sababu ya kupata riziki, bali elimu inamtoa mtu katika ujinga, inampeleka katika uwerevu, inamtoa mtu katika mazingira ya kutokuwa mstaarabu, inampeleka katika kustaarabika. Elimu inamfanya mtu awe na mazingira yaliyo mazuri, salama, sahihi sana ya kuzitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Tuwapeleke watoto wetu wakasome ili waelimike, wastaarabike, ili waje wazitafute radhi za Mola wao. Kuwa na fikra kwamba mtoto wangu asome ili aje apate ajira. Wewe mzazi unachangia kushirikiana na uongozi wa shule kumsomesha huyu mtoto masomo ya kimtihani mtihani tu ili apate cheti kilicho kizuri, lakini ukimwangalia katika ubora wa taaluma alionayo ni sifuri, hakuna kitu. Sababu ni nini? Sababu baba mama wa huyu mtoto wametaka mtoto wao asome aje kuwa waziri. Shule nayo imelipokea hilo. Maisha ambayo inaishi nayo huyu mtoto, elimu inayompa ni elimu ya kumwezesha kujibu mitihani. Kila siku anachukuliwa pepa hii, anapewa pepa ile, pepa ile, mwisho wa siku kweli kabisa anapata division 1. Lakini muangalie katika ubora wa ufahamu wa ile elimu ambayo ameipatia division 1 ni zero, hakuna kitu. Leo tuna ongezeko kubwa la watu ambao wana madigrii yanayoonesha ni wataalamu, lakini utaalamu wao katika vitendo ni sifuri. Sababu kubwa ni kupita watu katika mfumo huu. Uislamu, dini yetu tukufu, tayari imekwisha tuelekeza suala zima la ikhlasi katika mambo ni miongoni mwa vitu vilivyo muhimu na vya msingi sana. Mzazi, pandikiza ikhlasi ya kweli katika kifua cha mwanao. Na Allah anatuambia ikiwa sisi tunakiri suala la kutafuta elimu kwetu sisi ni ibada, kama anavyotujuza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin. Suala la kutafuta elimu ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu, awe mwanamume awe mwanamke. Wala haikuja muslimin wa muslima, imekuja muslimin ambayo inamuingiza Muislamu mwanamume, Muislamu mwanamke, kwa sababu katika grama ya lugha ya Kiarabu ni nakra. Ni juu yetu kuhakikisha tunapandikiza ikhlasi ya kweli, hawa watoto waende wakasome kwa lengo la kuelimika, kwa lengo la kustaarabika, kwa lengo la kutafuta radhi za Mola wao. Na Allah anatuambia wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudie Allah mtukufu hali ya kumtakasia yeye dini. Tukae na watoto wetu ndugu zangu, tupandikize katika vifua vyao. Siku mbili hizi zilizobaki, wanaenda uanza mwaka mpya wa masomo, wakasome ili watoke kwenye ujinga, waende katika ustaarabu, wakasome ili waweze tafuta radhi za Mola wao katika namna anayoiridhia Allah tabaraka wa taala na kuipenda. Lakini si hivyo ndugu zangu katika imani, nudhakiruhum bibadhi nususi allati tubayinu fadla talabi alilm, tuwakumbushe watoto wetu baadhi ya nasi zilizokuja katika kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala ambazo zinaelezea, zinafahamisha ubora wa kutafuta elimu. Muda mwingine mtoto ni mzembe wa kusoma, ni mvivu wa kusoma, Anachenga masomo, anatoroka, anaaga, anaenda shule, anafika njiani, anaishia njiani, anaingia kwenye makundi mtaani, anaingia kwenye mabanda ya bandaumiza kule. Kazi yake kubwa kutwa nzima kucheza magame. Kazi yake kubwa ni kuangalia mafilamu ya ovyo machafu. Ikifika muda wa kurudi, na yeye anarudi nyumbani kana kwamba alikuwa shule. Tuwaweke chini watoto wetu, ili watakapoenda kutana na marafiki ambao wana fikra za utoro, wana nyoyo za kutamania kutoroka mashuleni, wasiweze kubali. Allah mtukufu anasema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Muhammad, waambie, sema, waulize, wanakuwa sawa, wanafanana wale ambao wanajua na wasiojua? Mwambie mtoto wako, mwanangu, unaenda anza form 1 wewe, tambua na elewa, elimu kwako wewe ni miongoni mwa sababu za kukutoa katika ujinga, ni miongoni mwa sababu zitakazokupelekea katika ustaarabu, ni miongoni mwa sababu zitakazokurahisishia kuzitafuta fadhila za Mola wako. Usizembee, nenda kazingatie masomo, usitoroke wala usiende kuwa mvivu katika masomo. Unafikiria ukikaa nyumbani na mwenzako akaenda soma akarudi ana form 4 yake, hata kama ni ya division 4, wewe utafanana naye kwa kuto kusoma kwako? Allah anasema, Muhammad, waambie, wanafanana waliosoma na wasiosoma, wanafanana wanaojua na wasiojua. Hata chapati zinazochomwa na mtu aliyesoma form 4 yawezekana ziwe tofauti na chapati zinazochomwa na mtu ambaye hakusoma form 4. Hata mandazi, mihogo, duka linalouzwa na mtu aliyesoma form 4, hata kama amefeli, haliwezi kuwa sawa na mtu ambaye hakusoma. Pamoja na feria yake, lakini utaona amepangilia kazi yake katika mazingira mazuri. Pamoja na feria yake, utaona namna anavyotumia vifungashio bora vya kuwafungia wateja wake na maneno anayoyatumia kuwakaribisha wateja na kuwaaga wateja na muonekano alionao wa kuwajali wateja. Amesoma kule kwenye bookkeeping, masala ya biashara, namna gani mfanyabiashara anavyotakikana mnyenyekea mteja wake, mtengenezea mazingira ya kumvuta mteja wake. Leo amekuja na kesho arudi, kesho kutwa arudi. Namna gani anavyoweza andaa mazingira yaliyo safi na salama. Amesoma kwenye sayansi yanayoweza mvutia mtu, anajua mimi naenda nunua chakula hapa, lakini nanunua chakula katika mazingira mazuri. Hii ni elimu ndugu zangu. Ukimweka chini mtoto, unamfundisha, unamkumbusha, unamuelekeza, akilini kwake kunaingia, kwa sababu anaishi kwenye jamii na anayaona yanatokea kwenye jamii. Mwambie mtoto wako, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anampa bishara njema, asione tabu siku zote kuamka asubuhi, muda mwingine kwenda kwake shule anachapa mwendo, anatembea kilomita 1 na anarudi kilomita 1. Mwambie si tatizo. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama asema, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Mwambie mtoto yeyote mwenye kufuata njia akitafuta kwa njia hiyo elimu, Allah humsahalishia mtu huyo njia ya kwenda peponi. Shida kubwa ambayo sisi tunayo, hatuna vikazi na watoto wetu. Sisi tumeshughulishwa na maisha na mambo ya kipuuzi. Jitu ni baba zima lenye watoto 7, watoto 10, halina muda wa kukaa nao watoto hawa, lakini hili jitu lina muda wa kukaa kwenye mabanda umiza, akaangalia mechi za usiku, anapiga mayowe dakika 90. Muda wa kukaa akatoa nasaha njema, maelekezo mema, na watoto wake hana. Hajui watoto wangu marafiki zao ni kina nani, Hajui watoto wangu huwa anacheza na nani, akienda shule anatembea na nani. Mtoto amekuwa na tabia za kuungaunga mitaani pale, ana tabia ya udokozi hapa, ana tabia ya uongo hapa, ana tabia ya udanganyifu hapa, ana tabia ya utapeli. Mtoto mdogo leo unamkuta ni mtu ambaye ana elimu kubwa ya kutapeli na kusema uongo kana kwamba ni mkubwa. Sababu kubwa, amelelewa mtaani, amechukua makuzi ya mtaani. Baba yuko mbali naye, mama yuko mbali naye. Ya Rabbi, tunakuomba utusalimishe na haya. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Ahibatun fillah, bimarratin thaniya usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi li'annahu faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, kwa mara ya pili na kariri husia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha. Kwa hakika kwake yeye Allah wamefuzu wacha Mungu. Ndugu zangu, tunakumbushana juu ya kuingia kwa mwaka mpya wa masomo, mwaka wa kiserikali kwa watoto wa shule za msingi na kidato cha kwanza mpaka cha nne ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tunakumbushana juu ya umuhimu kwa wazazi kuhakikisha wanawasimamia na kuwaelekeza watoto wao katika namna bora na iliyo njema ya kuipata hii elimu, ili kwanza kuweza saidia kama taifa la Tanzania kuondokana na kuwa na wingi la watu ambao hawana elimu, lakini pia watoto kuweza idiriki elimu ambayo itaweza wapa manufaa wao, manufaa wazazi wao, manufaa jamii inayowazunguruka, na mwisho wa siku kuzidiriki radhi za Allah tabaraka wa taala. Hivi unaonaje wewe mtoto wako akasomea sayansi, mwisho wa siku akaja kuwa daktari, daktari ambaye ana huruma, daktari ambaye ana upendo, daktari ambaye anaifanya kazi kwa wito, kwa sababu anajua baba na mama yangu wako kutokea mdogo wamenielekeza kusoma kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Akaweza afanya kazi yake hii akisaidia wagonjwa katika namna ya kutafuta radhi za Allah. Watu wakatoa shukurani kwake, lakini hawashukuru kwake huyu daktari tu, watatoa shukurani hata kwa wazazi wake waliyemlea, wakamkuza, wakamsaidia kuipata elimu alionayo. Hauoni kuwa ni fahari kwako wewe, kwa huyu mtoto wako, kwa Allah tabaraka wa taala? Huoni kuwa mtoto huyu atakuletea chumo lililo la halali ambalo ndani yake halina haramu? Huoni kuwa mtoto huyu ameishi katika maisha ya kuitumikia jamii, jambo ambalo ni wajibu wa kila mwanadamu anayeishi katika jamii, katika hii dunia, hususan yule ambaye amesalimisha maisha yake kwa Allah tabaraka wa taala. Ni juu yetu kadhalika kuhakikisha tunawakumbusha watoto wetu, tunawakumbusha vijana wetu umuhimu wa kumwogopa Allah tabaraka wa taala katika kusoma kwao, kwa sababu ucha Mungu ni kisaidizi bora, kisaidizi kizuri, kisaidizi sahihi cha mtu kuifikia elimu anayoitafuta. Allah mtukufu anatuambia katika Qur'ani, wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Na mcheni Allah, muogopeni Allah. Mkimuogopa Allah kiukweli, kazi kubwa ambayo Allah ataifanya kwenu, atakufundisheni, atakupeni elimu. Na Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu ni mjuzi. Kumcha Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, kunasaidia msomi, mwanafunzi kubainishiwa mambo mazito katika kutafuta kwake elimu. Muda mwingine hata kusaidiwa majawabu na Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anatuambia katika Suratul Furqani, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ikiwa mtamcha Allah kiukweli, kidhati, Kiakini Allah atakupeni uwezo wa kupambanua mambo. Utaulizwa maswali kwa haraka na kwa wepesi, utajua swali hili jibu lake ni hili na hili na hili, nifanye hivi niweze kupata yale ambayo nimeulizwa. Ni juu ya wazazi kuhakikisha wanawasimamia watoto wao, kuwakumbusha uwajibu huu wa kumwogopa Allah tabaraka wa taala katika kusoma kwao. Lakini wakati mnawasindikiza shule, waambieni watoto wenu, wakumbusheni watoto wenu umuhimu wa ihtiramu muallimuhum, umuhimu wa kuwaheshimu walimu wao. Kumheshimu mwalimu mwanafunzi ni miongoni mwa sababu zinazompelekea mwanafunzi aweze kuvuna yaliyo bora na mema kutoka kwa mwalimu. Kwanza atavuna elimu ambayo huyo mwalimu anayo, ambayo mwalimu kazi yake kubwa kila siku ni kuihamisha kutoka katika ufahamu wake kuupeleka katika ufahamu wa mtoto. Lakini mtoto atavuna tabia njema ya huyo mwalimu alionayo, ambayo kila siku anaye, anaishi naye. Si hivyo tu, atavuna pia muonekano mzuri ambao mwanadamu atakikana awe ni mwenye kuonekanika nao katika maisha ya dunia. Na mzazi ukumbuke, ujue na ufahamu, ukiagawa masiku masaa 24 ya kila siku ya mtoto wako, utayakuta masaa mengi sana anayo mwalimu, masaa machache sana unayo wewe. Hakikisha unamlea, unamwelekeza mtoto wako katika kumuheshimu mwalimu, ili aweze faidika kwa hayo masaa mengi ambayo anakaa na mtu huyu, avune kilicho chema kinachokusudiwa. Lakini pia nasaha zetu kwa walimu wanaosimamia shule kuhakikisha na wao pia wana ikhlasi ya kweli katika kusimamia hizi shule, hususan katika hili wale ambao wanamiliki wanasimamia shule za Kiislamu. Iwe lengo la kuziweka hizi shule ni kumsaidia mtoto wa Kiislamu ambaye baba yake kipato chake ni cha chini, kipato chake ni dhaifu. Lengo liwe hili, wekeni ada ambazo ni rafiki na maisha na vipato vya watu. Watu wanaweka ada za kukomoa, ada za kuchuma, wao watajirike kwa jina la Uislamu. Unamkuta mtu ameweka Islamic seminari, lakini ndani huo Uislamu haupo. Inawezekana kabisa suala la ada ni mkataba kati ya shule na mzazi, lakini muda mwingine mtoto anarudishwa. Wakati mtoto anarudishwa, mzazi wake hajalipa ada, unauliza huyu mtoto unamrejesha, ulishamkumbusha mzazi wake? Hajakumbushwa hata siku moja. Mtoto anarudishwa na yeye anahusishwa katika mazingira haya. Uislamu unafundisha huruma. Huyu mtoto hahusiki kwa vyovyote vile kulipa ada, anayehusika ni baba yake. Usimsumbue, usimchanganye akili yake katika kutafuta kwake elimu. Ataingia darasani, mwalimu anafundisha, akili yake inasema sijui baba atanilipia ada lini, sijui hii adha ya mimi kutolewa na kuingizwa darasani itaisha lini kwangu mimi, na baba yangu ni mtu maskini. Ni lazima watu wamuogope Allah tabaraka wa taala, waweke ada rafiki, lakini pia katika mazingira mazima ya ikhlas wahakikishe mwendesho wa shule zao kwa kuzitangaza kuwa ni za Kiislamu, kweli zifanane na Uislamu, pasiwepo na udanganyifu ndani. Shule nyingi za Kiislamu zimekuwa na udanganyifu, na inawezekana haya ni miongoni mwa sababu zinazopelekea watoto kuporomoka kiwango cha elimu, kwa sababu baraka inaondoka. Unaikuta shule imeanza mfundisha mtoto toka nasari KG1 2 3 inampeleka standard 1, anasoma mpaka anamaliza darasa la 7. Shule hii ina sekondari yake form 1 mpaka form 4. Mtoto anakwenda kwenye shule ile kwa kupelekwa na mzazi wake, anaambiwa wewe wala huwezi kufanya interview kwa sababu huko ulikotoka ni shule yetu, na kiwango ulichofaulu nacho kwenye mtihani wa taifa hatuna mashaka nacho, na shule yetu hiyo tunaijua na kuitambua ubora wake. Anachukuliwa mtoto anasoma.
Nyingine zinamfanyisha mtoto interview. Ukiuliza kapata wastani gani, wastani 80, 90, 70, anaanza kusoma kidato cha kwanza. Ukifika mwisho wa mwaka mzazi unaitwa. Shule ya Kiislamu hiyo. Yanatokea kwenye shule nyingi za Kiislamu. Wakisikia hotuba yangu hii wenyewe wanajijua. Ni kufanya udanganyifu na utapeli kupitia nembo la Uislamu. Mwisho wa mwaka mzazi anaitwa, unajua huyu mtoto wako kidogo uwezo wake uko chini na sisi wastani wetu mtoto hajafikia, kwa hivyo tunakuomba chagua mmoja kati ya mambo mawili. Mmoja kati ya mambo mawili ni yapi? Ima arudie mwaka kwa ada nyingine tofauti na uliotoa, la tuna shule yetu nyingine tunaweza tukampeleka, au muhamishe kabisa kumpeleka kwenye shule nyingine yoyote ile. Lakini huu wastani ambao mtoto anaambiwa huko chini ni wastani unaokubalika na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtoto huyu wamemlea wao kutoka kafanya interview mpaka mwaka mzima. Wanamnyanyapaa mtoto katika namna ya kumuonea. Haya ni mambo ambayo sikuamini nayasema, labda nimesimuliwa, yametokea kwangu, tena kwa mtoto ambaye ni yatima kwenye shule ya Kiislamu. Nimempeleka, amefanya interview kafaulu katika wastani mzuri kabisa. Mwishoni mwa mwaka wananiambia kwamba huyu mtoto kwa wastani wa shule yetu sisi hawezi kwenda. Huyu mtoto maana yake ima tumpeleke kwenye shule yetu nyingine, au arudie hapa shule kwa ada nyingine, au mchukue umpeleke kwenye shule nyingine, muhamishe. Nikawaambia sitaki niwe sababu mimi ya kuharibu shule ambayo inasemwa ni ya Kiislamu. Kwa unyonge na udhaifu nitamchukua huyu mtoto, nitampeleka ninakojua. Nikamchukua nikampeleka mtoto kwenye shule nyingine, akiingia form 2, kafaulu kwenye interview, amesoma form 2 kwenye shule hiyo. Baada ya matokeo ya mtihani wa taifa wa form 2, mtoto amepata division 2. Shule ya Kiislamu kule ilisema huyu mtoto ni mzito, hajui chochote kile, kwa hivyo hatuwezi endelea naye. Hii ni dhulma inayotendeka katika mashule ya Kiislamu mengi, wanafanya udanganyifu, wenyewe wanaita kuchekecha. Lakini pia wawe na ikhlasi katika uendeshaji wa shule, kuhakikisha wanaheshimu mamlaka za nchi. Nchi yetu katika sera za elimu imetaka shule iwe na bodi ya wazazi, iwe na kamati ya wazazi ambayo yenyewe itasaidiana na management ya shule kusimamia taaluma na masala yote ambayo yanahusika na shule. Shule nyingi sana za Kiislamu hazina mambo haya. Hazitaki kwa sababu zile kamati za wazazi zitakuja kuona kwenye fuko kuna nini. Serikali inasema kamati ya wazazi yenyewe ikijiridhisha ada iliyoko hapa ni kweli haikidhi bajeti ya shule, ndiyo itaruhusu na kutoa mapendekezo ya kuongeza bajeti ili mtoto asiumizwe. Watu kwa sababu wanatafuta dunia, wanayaona haya ni shida, wanavunja hizi kamati, wanapandisha ada wanavyotaka, wanaendesha shule wanavyotaka. Leo kuna shule ambazo haziheshimu hata nafasi ya mwalimu mkuu, shule za Kiislamu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, tena kwenye hili jiji la gharama, jiji la Dar es Salaam. Unamkuta mtu shule hata kwenye vyeo vya sera za elimu hakipo cheo cha mkurugenzi wa shule. Shule ina mkurugenzi, akisema ndio kasema. Mwalimu mkuu hana sauti, management yake haina sauti, wala bodi ya shule haina sauti. Akisema mkurugenzi kasema, hata kama alichokisema mawazo yake ni mawazo ambayo yanakinzana na uhalisia wa mtoto, uhalisia wa wazazi, ndio amesema hivyo. Ni kuzipeleka shule za Kiislamu shimoni. Shule yeyote ambayo watu wanasoma ya binafsi ya kulipia, uhai wake ni kuwa na watoto wa kutosha ambao watatoa ada itawezesha kulipa mishahara kwa walimu na kuendesha bajeti. Ikishakuwa watu wametoa watoto wao, wamebakia watoto wachache, maana yake nini kinafuatia? Ada hazitofika. Tuna shule nyingi leo zinalipa mshahara mwalimu kutoka mwezi wa kwanza, ukifika mwezi wa sita mwalimu anaanza kuombwa radhi, asubirie mpaka Januari ya mwaka ujao.
Shule nyingi zinafanya hivi. Hivi mwalimu mwenye njaa kwa miezi mitatu minne anaingia darasani akiwa ana njaa, anapiga miayo, ameacha mke wake, hana cha kuchemsha, hana cha kupika, ana mtoto wake pia anatakiwa aende shule, ameshindwa kumpa chochote kitu. Huyu mwalimu atafundisha kwa moyo? Atafundisha watoto wafaulu? Ni lazima performance ita drop down, itaporomoka. Ikiporomoka tunasema sisi tunaonewa, kuna watu fulani wanapendelewa. Nendeni mkasome mazingira ya watu ambao si sisi, wanasimamiaje shule zao. Tuwe na ikhlasi katika hili na tumuogope Allah tabaraka wa taala. Kama tumeamua kuingia katika kiwanda cha elimu, tuingie kwa ajili ya kusaidia kizazi cha Kiislamu ambacho ni masikini sana katika nchi ya Tanzania. Bali wengi wetu tuna ufahamu mdogo mno wa kuthamini elimu. Wako watu wanaweza saidiana kuchangishana pesa kwa ajili ya kuitisha ngoma ichezwe. Wako tayari kuchangishana ili waitishe mdundiko, waitishe mdumange, waitishe mangoma tu ya kusasambua na kucheza uchi. Wako watu wanaweza haya. Lakini hao wafuate, waambie huyu mtoto zinahitajika 300,000, 400,000 kununuliwa vifaa, aende akasome kama wanaweza kuzitoa hizi pesa. Tuna jamii ya watu wa namna hii ambao wanaweza changishana katika mambo ya hovyo, hawawezi changishana katika mambo yenye manufaa. Bado na sisi mazingira ya uendeshaji wa shule zetu, ndani humo kuna udanganyifu, ndani kuna utapeli, ndani kuna dhulma. Tumwogopeni Allah tabaraka wa taala na turudini kwa Allah kwa hizi shule. Ukiipa nembo jina shule ya Kiislamu, hakikisha maendesho ya shule hiyo yanachunga na kulinda misingi, taratibu na desturi zote za dini yetu ya Uislamu. Ya Rabbi, tunakuomba Allah mtukufu, uwajalie watoto wetu uwepesi wa kuweza enda fahamu masomo yao. Mwisho wa mwaka ukiisha, warudi nyumbani na majibu yaliyo mazuri. Lakini pia ya Rabbi, tunakuomba wajalie na wawezeshe wazazi waweze kumudu gharama za kusimamia kuandaa watoto wao katika kipindi hiki cha kuelekea kufungua mwaka mpya wa kimasomo. Ya Rabbi, tunakuomba jalia kizazi cha wasomi wa Kitanzania kisome kwa ajili ya kutafuta radhi zako na isiwe ni kwa ajili ya dunia. Ewe Allah, tunaomba bariki wasomi wa nchi yetu, wawe ni wasomi ambao wanatutumikia Watanzania katika namna ya ikhlasi na uchamungu na wala si kinyume na hivyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن البقية أصحاب رسول الله Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا يشفي إلا شفيته، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا كورونا، اللهم ارفع عنا أوميكرون، اللهم ارفع عنا الوباء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.